Nimekuja kama mwalimu ambaye sasa anafundisha timu nyingine ambayo itacheza na timu ambayo ndiko nilikotokea.
Naam.
Naamini na naelewa kwamba kutakuwa kuna ushindani mkubwa ukiacha ule ushindani wa Simba na Yanga ambao uliokuwepo. Nafikiri na mimi pia nimekoleza sasa, nimetia chumvi zaidi, ushindani utakuwa mkubwa zaidi.
Aha.
Lakini kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo na kutambua umuhimu wa majukumu niliyokuwa nayo kama mwalimu wa Simba
Mm. Yep. Mm.
na malengo ya Simba juu ya mashindano haya ambayo yalikutanisha sisi na Coastal Union.
Mm. Yep.
Sasa hapo itabidi lazima kazi iheshimike, kwa sababu mimi sijaenda Simba kama kwenda kutembea.
Mm. Yep.
Popote pale ulipo mwana michezo, karibu katika mwendelezo wa soka Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo tutaangazia mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa katika uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga. Leo Coastal Union wanaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani. Ni maamuzi yao kupata pointi tatu ama kupoteza pointi tatu katika uwanja wa nyumbani. Mimi ni Juliet Mlwati, nitakuwa na mchambuzi wangu Shemsi Shemsi. E bwana Shemsi, mambo vipi?
Safi vipi?
Fresh kwema?
Kwema kabisa.
Leo unaonaje mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union?
E bana, mchezo kati ya Simba na Coastal Union kwangu mimi naona ni mchezo mgumu kwa sababu Coastal Union ametoka kupoteza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia Simba ametoka kushinda dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo Simba anahitaji aendelee kushinda kujiweka juu kabisa ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Coastal Union anahitaji pointi tatu ili aweze kujinasua na ule mtego wa kushuka daraja. Kwa hiyo unaweza kuona mchezo una pressure kubwa kati ya timu zote mbili, lakini pia mchezo Coastal Union anautaka sana kwa sababu ameshapoteza mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji na sehemu aliyopo kwenye msimamo ni sehemu mbaya ya kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo anautaka mchezo wa swaswa ili aweze kujinasua na kushuka daraja. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema mchezo ni mgumu kwa timu zote mbili. Yes.
Unadhani Simba hawatakuwa na faida yoyote kwa sababu tunajua Mgunda ametoka katika timu ya Coastal Union. Mgunda amechezea timu ya Coastal Union, pia amekuwa kocha katika timu ya Coastal Union. Unahisi ni kitu gani atakifanya kwenye timu ya Simba ili waweze kupata ushindi?
Kwa asilimia kubwa ukiangalia Juma Mgunda ambaye hivi sasa anafanya kazi kwa muda katika timu ya Simba Sports Club na ametokea Coastal Union, unaweza kuona kwamba yeye ndo alifanya usajili mkubwa wa kikosi cha Coastal Union cha msimu huu. Kwa hiyo anajua madhaifu na ubora wa wachezaji wake. Kwa hiyo kutokana na hilo basi Juma Ramadhani Mgunda atatumia chance ya yale madhaifu ya wachezaji wa Coastal Union kama chance kwake ili kuweza kuwaadhibu leo pale Mkwakwani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba wana faida kubwa ya kuwa na Juma Ramadhani Mgunda kwa sababu Mgunda anawajua vizuri wale wachezaji ambao wako Coastal Union. Kwa hiyo kutokana na hilo Simba ana uwezo wa kuchukua ushindi leo na pointi tatu pale Mkwakwani Tanga.
Je, unadhani Mgunda hawezi kufanya lolote ili kuifavor timu yake ya zamani?
Hapana, sidhani kwa sababu yeye pia anahitaji atetee ajira yake pale Simba. Kwa hiyo unaweza kuona anahitaji awaonyeshe pia wana Coastal Union kwamba yeye ni master, yeye lazima afanye mambo boli litembee pale Mkwakwani. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa leo Juma Ramadhani Mgunda lazima awaonyeshe Coastal Union kwamba yeye ndo master wa boli. Kwa hiyo atahitaji pointi tatu muhimu na atahitaji kuonyesha kuwa Coastal Union yeye anaweza.
Na pia tunafahamu kwamba forward wa Coastal Union Maulid Mabad amepewa adhabu kutokana na utovu wa nidhamu alioonyesha kati ya mechi ya Azam na pale katika uwanja wa Chamazi. Je, unadhani Coastal Union watakuwa katika hali gani?
Ukiangalia Coastal Union Maulid Mabadi ni forward ambaye wanamtegemea katika kikosi cha Coastal Union, lakini kutokana na utovu wa nidhamu alioonyesha baada ya kuisha kwa game ya Azam dhidi ya Coastal Union amefungiwa michezo mitatu na amepewa fine. Kwa hiyo ukiangalia ndio mechi yake ya kwanza anakosekanika uwanjani. Hii inaweza ikawa ni ina bad affect kwa timu kama ya Coastal Union kwa sababu ni forward ambaye wanamtegemea, ana mashuti, anapiga vichwa, anajua jinsi ya kukaa na mabeki, jinsi ya kuwatoka mabeki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni changamoto kwa timu ya Coastal Union kwa sababu anampoteza mchezaji muhimu na hii ni mechi muhimu tena ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapo Coastal Union leo kwa mchezaji yote ambaye atapata nafasi ya kucheza nafasi ya Mabad Maulidi inabidi afanye kazi kweli kweli kwa sababu mwenzie yuko nje kwa adhabu. Kwa hiyo atakayeingia inabidi apambanie timu yake ili iweze kupata ushindi.
Na kuna wachezaji kama Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa miba mikali sana kwa wapinzani wao wakiwa uwanjani. Je, unadhani ni mbinu gani ambayo Coastal Union wataitumia ili kuepukana na tatizo hili?
Cha kwanza Coastal Union kwa leo inabidi wacheze na discipline kubwa sana kwa sababu inaonekanika hata data zao kati ya Simba na Coastal Union ukizilinganisha unaona kabisa Simba takwimu zake ni ziko vizuri tofauti na Coastal Union. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama Clatous Chama Moses Phiri pamoja na hata John Raphael Bocco huu wakati wako vizuri sana. Haswa Clatous Chama ukimwangalia ni mchezaji ambaye anapiga pasi za mwisho, assist pass tunapozungumzia katika NBC Premier League, unamzungumzia Chama sasa hivi anaongoza na assist 6. Kwa hiyo inabidi ukae naye kwa kumchunga sana Clatous Chama. Hivyo basi nahitaji defensive midfield ya Coastal Union leo icheze kwa discipline kubwa, lakini pia ikabe kwa kutumia akili sana kuweza kumzuia Clatous Chama asipige pasi za mwisho kwenda kwa Moses Phiri au John Raphael Bocco, kwa sababu atafanya madhara kwao na itapelekea watapoteza pointi tatu muhimu. Hivyo basi defensive midfield, lakini pia hata mabeki wale inatakiwa wakabe kwa discipline kubwa, lakini pia kwa akili kubwa ili kuweza kuwafanya mchezaji kama Clatous Chama, Sadio Kanouté, lakini pia kiungo Punda Mzamiru Yassin asiweze kupiga zile pasi za mwisho na zikawasababishia kuleta madhara langoni mwao na wakakosa pointi tatu, kwa sababu ukiangalia hapo katika ngwa ya kushuka daraja. Hivyo basi naomba defensive midfield ya Coastal Union icheze kwa discipline kubwa na kumlinda kiungo hatari sana Clatous Chama, kwa sababu kwa hivi sasa ndo kiungo ambaye anaimbwa sana, na ni kweli mambo yake tunayaona. Hata ukiangalia juzi kule kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania, Clatous Chama ndani ya box ana utulivu mkubwa, kampunguza yule beki wa Polisi Tanzania akatoa assist kwa Phiri, na Phiri maeneo kama yale hawezi kukukosa. Kwa hiyo kinachohitajika pale ni discipline kubwa tu ya wakabaji wa Coastal Union dhidi ya wachezaji hatari Clatous Chama na Moses Phiri.
Umemtaja John Raphael Bocco, lakini tunamwona John Raphael Bocco msimu uliopita alikuwa hayupo vizuri sana, na pia hata msimu huu alivyoanza alikuwa amekaa benchi kwa muda mrefu, lakini mechi kadhaa alizocheza tumeona mafanikio yake. Amecheza mchezo vizuri, amepata hat-trick. Je, unadhani leo akipewa nafasi ya kwanza atakuwa na kitu gani cha kufanya dhidi ya timu yake?
Cha kwanza unapomzungumzia John Raphael Bocco unazungumzia forward mmoja hatari sana nchini Tanzania. Jamaa ana uwezo wa kupiga heda vichwa vikali na akafunga, lakini pia anaweza kufunga kwa kupiga mashuti. Kwa hiyo ni forward ambaye ana uwezo, na kutokana na mechi hizi mbili tatu zilizochezwa amebahatika kufunga tena, amefunga hat-trick na juzi ametoka kufunga dhidi ya Polisi. Kwa hiyo ile ni kama morali kwake, imempa spirit na muongezea spirit ya kupambana katika uwanja, lakini pia inampa morali zaidi. Kwa mchezo wa leo naamini anautaka kwa sababu anataka waendelee kuonyesha Tanzania kuwa yeye ni John Raphael Bocco. Amecheza michezo mingi hapa ligi ya Tanzania bara na amefunga magoli mengi. Kwa hiyo anataka aendelee kuonyesha watu kwamba hashindi kwa kubahatisha, anashinda kwa uwezo alionao. Kwa hivyo basi hata walinzi wa Coastal Union inabidi wamwangalie sana John Raphael Bocco, kwa sababu mipira ya kichwa, cross zote zitakazokuwa zinapigwa na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kapombe Shomari zitakuwa zinamkuta pale John Raphael Bocco. Ana uwezo wa kufunga direct, lakini pia anaweza akamsetia Moses Phiri. Kwa hiyo narudi kule kule kusema kwamba hawa mabeki wa Coastal Union inabidi wakabe kwa discipline kubwa na kwa akili kubwa, kwa sababu wamekutana na wachezaji ambao ni very professional player. Unapomzungumzia John Raphael Bocco ni professional player, lakini pia ukimgusa Moses Phiri ni professional player. Clatous Chama ndo wale wale, tena ni hatari zaidi. Kwa hiyo tunahitaji tu leo Coastal Union wacheze kwa discipline kubwa sana.
Tukiangalia takwimu za nyuma kidogo zinaonyesha Coastal Union hajawahi kufurukuta mbele ya Simba. Je, unadhani leo Coastal Union anatakiwa afanye kitu gani ili kuwaonyesha watu wengine kwamba na sisi tupo na sisi tunaweza kuifunga Simba?
Nikiangalia wachezaji wa Coastal Union wana wachezaji wazuri. Unapomzungumzia Amadi Maji Mengi, lakini pia ukimgusa Vincent Aboubakar ni mmoja wa wachezaji ambao wana spirit kubwa, wanaweza kupress, wana uwezo wa kupiga cross, lakini pia wana ma midfield wazuri tu. Unapowataja wakina Mtenje, Albano ni wachezaji wazuri. Kwao naamini kwamba kutokana na the way watakavyoingia uwanjani, kama wana spirit ya kujituma wakaamua wazitake point tatu, naamini kabisa Coastal Union pia leo anaweza akazipata point tatu, kwa sababu hata Simba ukiangalia kuna michezo amepoteza dhidi ya Azam, kuna mchezo amedraw dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo inawezekana kumbe. Na ukiangalia Simba anafungika, hata mechi iliyopita alikuwa ugenini anaongoza goli 3 lakini amefungwa goli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba safu ya ulinzi ya Simba na yenyewe pia ina matatizo baadhi. Kwa hiyo kama Coastal Union watatumia yale madhaifu kuwaadhibu Simba, naamini watapata kitu.
Je, unadhani Mgunda atajenga picha gani pale ambapo ataifunga timu yake ya nyumbani? Kule nyumbani watamuonaje?
Naamini Tanga ni watu wa soka, wanaelewa maana ya football, lakini pia kwake Mgunda yeye sidhani kama itamletea labda chuki au nini, kwa sababu ile ni football na yeye Mgunda ana mipango yake na Coastal Union wenyewe na mipango yao. Kwa hiyo mipango yote itaenda kumalizika uwanjani pale. Kwa hiyo quality player ndo wataamua na timu ambayo itakuwa bora ndio itakayoamua Itakayoamua nini kuchukua ushindi. Kwa hiyo kama Coastal Union wataingia wako bora zaidi ya Simba wataondoka na ushindi, lakini pia kama Simba ataingia ni bora zaidi ya Coastal Union ataondoka na ushindi. Kwa hiyo sidhani kama itamletea sura mbaya au picha mbaya Juma Ramadhani Mgunda pale Tanga, kwa sababu yeye yupo kazini na mtu unapokuwa kazini inabidi ufanye kazi. Kwa hiyo hivyo.
Na pointi zako tatu leo unampa nani?
Kwa mimi pointi zangu tatu leo nampa Simba Sports Club kwa sababu ukiangalia the way anacheza, the way alivyo na wachezaji, yani the way kikosi chake kilivyo organized. Kwa sababu ukiangalia huku nyuma defensive midfield defensive yake yote iko vizuri. Enoch Inonga, ukimwangalia Mohamed Hussein, ukimwangalia Kapombe, lakini pale katikati ukimwangalia Sadio Kanouté, yuko vizuri. Kiungo Punda ya Mzamiru Yasini, lakini pia huku pembeni ukimwangalia Pape Ousmane Sakho, na huku pembeni ukimwangalia Moses Phiri, ukimwangalia John Raphael Bocco, ukimwangalia Clatous Chama, unaona kabisa yes, Simba wana player ambao wana quality kubwa na wanaweza wakafanya mambo muda wowote. Kwa hiyo mimi karata yangu ya leo point 3 nampa Simba Sports Club.
Na mimi karata yangu naitupa kwa Coastal Union. Mimi ni Juliet Mlwati na nilikuwa na Shemsi Shemsi. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe.